Tukisalia na hayo ya ufadhili wa elimu, muhula wa kwanza ukiwa umeng'oa nanga, shule nyingi zinakabiliana na ukosefu wa fedha kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa ufadhili wa elimu kutoka kwa serikali. Uhaba huu ukisababisha baadhi ya shule kushtakiwa mahakamani na wafanyibiashara kwa kukosa kulipia huduma na bidhaa kwa wakati unaofaa. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Tokea Septemba mosi mwaka jana, kesi 9 za wanabiashara wanaoshtaki shule kwa kukosa kuwalipa kwa huduma na bidhaa walizopeleka shuleni zimewasilishwa katika mahakama ya Nyeri. Mojawapo ikiwa ni kampuni ya Chemblest ambayo inadai usimamizi wa shule ya upili ya Watuka shilingi 500,000. Mahakama ikiamuru shule hiyo kulipa kampuni fedha hizo kwa awamu ndogo ndogo hadi pale watakapomaliza deni. Katika mahakama hiyo hiyo, usimamizi wa shule ya upili ya Kagonye imeshtakiwa na kampuni ya Jowaka Food Stores kwa deni la shilingi milioni 1.7 cha tangu mwaka wa 2022. Mahakama ikitaka shule hiyo kulipa kwa awamu ya mwisho ikiwa shilingi 250,000 kabla ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka ujao. Kesi ya hivi karibuni zaidi ikiwasilishwa mahakamani siku mbili zilizopita pale usimamizi wa shule ya wasichana ya Iriaini ikishtakiwa na Moiga K Hardware kwa bidhaa zilizopelekwa shuleni humo kati ya mwaka wa 2020 na 2021. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 22 mwezi huu. Kesi zaidi zimewakilishwa katika mahakama kuu Nyeri, shule ya wasichana ya Komothai ikishtakiwa na kampuni ya Blue Valley inayodai zaidi ya shilingi milioni 3 ya kazi ya ujenzi wa bweni katika shule hiyo. Kulingana na stakabadhi mahakamani, pesa hizo zitakuwa zinaongezeka kwa asilimia 2 hadi pale deni litakapokamilika. Kesi 7 sawia zimewasilishwa katika mahakama ya Nakuru. Lakini kwa upande mwingine, walimu wakuu hawana namna kutokana na kuchelewa kwa hela za wanafunzi kutoka Wizara ya Elimu. Kiongozi wa chama cha walimu wakuu nchini Kahindi Muli akisema kuwa wengine wamelazimika kukopa ili kuwalipa wanabiashara hao.
And therefore, as Kenya Secondary School Heads Association, we've been raising these concerns that why are we not factoring in all children? Because funding depends entirely on the number of children that have been captured on the NEMIS system.
Kando na hayo, wazazi pia wamejipata pabaya, kwani katika baadhi ya shule wanalazimika kulipa pesa zaidi kugharamia mahitaji ya shule.
Tulipopeleka watoto shule tulikuta kwamba kuna fee nyingine imeongezewa zaidi ile tulikuwa tunalipa. Na vile tumepata kuuliza walimu mkuu nini kunaendelea, akatuambia hiyo itakuwa inaketa, mimi nashughulikia mambo ya chakula. Sababu maana yake wanasema serikali haijapeana senti zenye inafaa kuwa ina release the mother ministry. So hiyo imekuwa ni changamoto kwetu kwa sababu kama saizi kama ulikuwa unalipa shilingi 20,000 na kutoa umeongezewa 3000 juu.
Wote sasa wanataka idara husika kuwajibika na kuhakikisha hela zimetolewa kwa wakati. Martin Munene, Runinga ya Citizen.